Unaanza kutoka toka kwenye matukio. Ili tukio kama la tatu au la nne na kuona.
Bado nilikuwa nipo bikra pale.
We. Kwa Bika na Nana ndo umetoa sasa hivi.
Nimetolewa juzi, lakini sio sana bado.
Bado. Kwa huyo ndo shemeji yetu ambaye anataka kukuoa au sio?
Alonitoa bikra ni mtu mkubwa, mtamjua soon.
Ni mkubwa. Hivi Nana una miaka mingapi kwanza? Tuanzie hapo.
19.
Nana ana miaka 19. Sawa. Nana wewe ni mchawa wa Gigi. Kwenye hiki ambacho tumekiona kwenye mitandao ya kijamii, bado mtoto mdogo Nana, alafu ukaenda kuingilia vitu vya watu wazima.
Alafu nikwambie tu kweli, siku mtommoja Gigi muulizeni Gigi. Mimi na Gigi tumecheza wote. Gigi sasa hivi ana miaka mingapi?
Gigi ana miaka 26, kitu kama 26, ana miaka 20.
Ana miaka 20, ana miaka 20.
Ah, kumbe ana miaka 20 Gigi.
Ah, no, sio 20. Gigi mimi na Gigi mimi mkubwa. Gigi ana miaka 18, mimi na miaka 19.
Ah, okay, sawa sawa.
Gigi mtoto sana. Kwa hiyo wakiwa wanagombana wasimuingize Gigi na ugomvi wao. Gigi ni mtoto. Kwa kuna muda Gigi zinaruka na kutoka. Sababu ni mtoto mdogo. Unajua watoto kwa hivyo watoto wadogo wanakuwaga niseme sio ni mtoto. Kwa kuna muda akili zako zinakuja na kutoka. Kwa hiyo ni mtoto mdogo sana Gigi. Kwa hiyo kuna watu wamuonea chuki, wivu Gigi. Kwa sababu Gigi mtoto mdogo anamiliki gari hizi mbili. Gari mbili anamiliki. Tambua hiyo. Cha pili mume wake ni bilionea. Anaishi Marekani mume wake. Gigi anaishi. Kwa hiyo kugombana kwa usimuingize Gigi ugomvi wao. Gigi level nyingine ile baby. Umeelewa? Oh, Kisturi akigombana na Gigi. Amweke pembeni, yeye ni mtu mzima sana.
Kisturi nani sasa hapo?
Sijui mimi nishaongea hivyo. Kisturi sasa hivi ana miaka 40 sikosei.
Kwa kuna mtu anaitwa Kisturi?
Yes. Kwa hiyo Kisturi huwezi kuonyesha na Gigi. Gigi mtoto mdogo sana.
Sawa sawa. Nana, kwenye lile lakini Gigi ndo ambaye alianza. Gigi aliingia live kuzungumzia swala la Marioo pamoja na Abi, ikiwa yeye hahusiki, sio moja ya familia, sio moja ya mtu ambao alikuwepo wakati wanarekodi, eh? Ndio maana watu wakawa wanamjibu, wanamzungumzia Gigi.
Gigi hajaongea vibaya, ameongea vizuri. Ameongea vizuri, aliongea vizuri, hamna chokosea Gigi. Gigi amekosea nini? Wewe kama mfano kama yule chembamba yule wa Marekani anaishi store, iseme Zuchu anaishi store. Hiyo anaishi store Mange Kimambi, Mange Kimambi. Wao umeongelea Gigi kiampata nini? Mtu kama Mange anaishi store kwa nyumba za misaada.
Anaishi kwa nyumba za msaada.
Eh, hajawahi kulipa kodi Mange Kimambi. Kwa hiyo shindana Gigi mume wake anaishi Marekani, anampangia nyumba Gigi Money, anaishi hapo tu. Gigi anapoishi yeye kwa mwezi kodi milioni 3.
Milioni za Tanzania.
3. Yes. Umeelewa?
Sasa mbona walisema alizidiwa kimziki, kipesa na kila kitu?
Kwa pesa sio kweli. Kwenye mziki anamloga sana. Leo yenyewe amekaa asubuhi, sema simu yangu iko wapi? Kuna mtu anayo. Leo na video yake kucha zimetoka kucha yake moja. Hajaumia wala hajaanguka ila amerogwa. Alafu Gigi anadili na Mwenyezi Mungu.
Kwa nini yote hayo?
Hapendi uchawi. Wanashindana kwa sababu Gigi ni mtu mkubwa, Gigi ni ana pesa, ana hela nyingi, mume wake ni bilionea, anaishi Marekani. Wao waogopi. Alafu nakaniwaambia tu nyie watu mnaoniangalia. Mimi na Gigi tumecheza wote. Gigi mimi kanilea. Mimi ni mkubwa na miaka 19, Gigi ameka, lakini mimi Gigi ameanza mambo makubwa ni muda mrefu kabla yangu mimi. Yaani mimi tumetoka mbali. Yaani kama kwa mlijui hilo, mimi na Gigi tumetoka mbali sana. Muda huo hata Kisturi hajulikani.
Nataka nikuulize.
Mimi nimeishi naye, sio kwa mimi nimeishi na Gigi nyumba moja kwa Jike Super, tuko wadogo hivi. Mimi ndo kabisa kweli leo. Na mwenyewe kaongea leo. Na video taiposti kesho mtaiona. Alichongea kuhusu leo, Gigi aliongea leo kasema mimi na wewe tumetoka mbali sana. Ila kuna watu watuloga watugombanisha.
Na vipi kuhusu Alikiba?
Kwani uongo alikiba? Kwani yani nikwambia kitu? Yaani Gigi hajawahi kuongea uongo. Kwa kama mwenyewe amekubali kukataa. Hajadate naye. Amekataa ila Gigi hajaongea uongo.
Eh bana.
Yes.
Naomba nikuulize kitu. Kwanza kabla tujaenda kwa Alikiba, nataka tulizungumzie hili. Gigi na huyu ambaye unamuita Kisturi. Sijui ni Kisturi, kitu kama hicho. Mimi namzungumzia Mashalavu. Nani wa kwanza kuja mjini? Nani ni star zaidi?
Unamzungumzia nani?
Masha.
Mimi simjui mtu
Yule dada mwenye manyonyo makubwa.
Sijawahi kumjuaga.
Hujawahi kumsikia? Ah, sawa, tumzungumzie Gigi na Kisturi. Nani wa kwanza kuja mjini?
Nikwambia kitu Dada, mimi hapa namzungumzia Gigi, nikizungumzia hapa nitaja Lavalava, labda na mastaa wakubwa wakubwa Wasafi. Unajua Gigi Money ipo kwenye level la kina Diamond. Kwa hiyo Gigi Money asizungumzie ovyo ovyo sehemu chafu chafu. Gigi ni brand kubwa sana, Gigi ni star mkubwa sana. Amewatoa watu wengi sana mjini. Kawatoa wengi mpaka Kristo kamtoa yeye. Sijui umeelewa, ndio hicho.
Nakuelewa. Sasa kwenye hili swala la Gigi kumwambia Alikiba kwamba ni mwanaume wake, sio mara ya kwanza, naweza nikasema hii ni mara ya pili au ya tatu.
Yaani dada iko hivi, kubali kataa. Kubali kataa. Ukweli anaujua Gigi na mimi. Mimi najua ukweli mzima.
Dodoshee kidogo.
Yaani mimi najua ukweli mzima. Kwa hiyo kama yeye msanii amekataa, hajawahi kudate naye.
Kidogo tu.
Mimi nachojua shade.
Hivi inawezekana mwanamke kujisingizia akatoka na mtu fulani kwa ajili ya
Haiwezekani, haiwezekani. Hivi leo jisingizio mimi Lavalava bwana wangu, mfano wajisingizia bwana wangu Lavalava. Siwezi kujianika ovyo tumbo mnoea. Ikawa uongo ni ya kweli.
kwa kumbe ile ina ukweli ndani yake.
Yes.
Ila ndugu yetu anaficha. Ama
Mwacha akataa, ila kuwa najua mimi na Gigi.
Bana saa bana, kila la heri bana.
Thank you.
mimi nataka niambie tu wigi yake kanunua bei gani?
Gigi hii nywele ameniletea Gigi kutoka UK.
Amekuletea Gigi?
Kutoka UK.
Na hizo kope.
Kope hizi pia ameniletea Gigi.
Hujauliza hata bei?
Yaani sina nilichokivaa. Hii nywele